Ndugu waandishi wa habari, leo tumewaita kuwajulisha kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na moja maandalizi hayo ni kufanya uboreshaji wa majaribio wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, tume imepanga kufanya mazoezi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 24 mpaka 30 Novemba mwaka huu, na lengo ni kupima uwezo wa vifaa na mifumo ya uandikishaji itakayotumika wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaotarajiwa kufanyika nchi nzima kwa tarehe na ratiba itakayotolewa na tume hapo baadaye. Ndugu waandishi wa habari, zoezi hilo linafanyika kwenye kata mbili. Kata ya kwanza ni kata ya Ng'ambo iliyoko halmashauri ya manispaa ya Tabora, na kata ya pili ni kata ya Ikoma iliyoko halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoa wa Mara. Ndugu waandishi wa habari, zoezi hilo litahusisha vituo 16 vya kuandikisha wapiga kura. Kati ya hivyo vituo 10 vipo katika kata ya Ng'ambo mkoa wa Tabora na vituo 6 vipo katika kata ya Ikoma. Vituo vya kuandikisha wapiga kura katika zoezi hilo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni kila siku kwa muda siku 7 za uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, zoezi la uboreshaji wa majaribio litahusisha mosi, kuandikisha wapiga kura wapya ambao ni raia wa Tanzania wenye umri wa miaka 18 au zaidi au watakaotimiza umri huo siku ya kupiga kura itapofika mwaka 2025. Pili, itatoa fursa kwa wapiga kura wanataka kuboresha na kuboresha taarifa zao au wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ili waweze kupiga kura siku itapofika. Na tatu, kuondoa wapiga kura wote ambao wamepoteza sifa za kuwepo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, katika zoezi hilo tume itatumia viarakiti mpya tofauti zinazotumika kuboresha daftari mwaka 2015 mwaka 2019. Viarakiti zilizotumika mwaka huo kwa maana 2015 2019, mbali ya kutumia mfumo wa programu endeshi ya Windows, lakini pia ilikuwa na uzito wa kilogramu 35 ambao ndio mnaiona ni hii hapa. Lakini viarakiti zinazokwenda kutumika sasa kwenye majaribio ambayo tutatumia kwenye uboreshaji zinatumia programu endeshi ya Android ambayo ndio ile pale, naomba mmoja inyanyue, na ina uzito wa kilogramu kati ya 11 mpaka 15 na zinajumuisha vifaa mbalimbali ambavyo vitatumika kumwandikisha mpiga kura na kuboresha taarifa zake na kuhifadhi taarifa na kuweza kutoa kitambulisho cha kupiga kura. Ndugu waandishi wa habari, tume katika zoezi hili itaujaribu mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura ulioboreshwa. Mfumo huu ulioboreshwa utawawezesha wapiga kura ambao wameandikishwa na wamo kwenye daftari la wapiga kura kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zao ama kwa kubadilisha kituo cha kupigia kura iwapo wamehama kutoka jimbo moja kwenda jingine au kata moja kwenda kata nyingine, au kurekebisha taarifa zake, pengine kubadilisha jina, amekuwa dokta na then hakuwa dokta, kupitia njia ya mtandao kwa simu ya mkononi au kupitia kompyuta. Ndugu waandishi habari, kupitia mfumo huu ulioboreshwa, mpiga kura aliandikishwa na iwapo atataka kuboresha taarifa zake, kwa maana kama amehama eneo moja kwenda eneo jingine au amebadilisha jina, anaweza kuanzisha mchakato kuingia kwenye tovuti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni www.nec.go.tz kwa kutumia kompyuta au simu janja. Kisha mpiga kura huyo atabonyeza kiunganishi link kilichoandikwa boresha taarifa za mpiga kura, au atatumia anwani ya ovrs.nec.go.tz itakayompeleka moja kwa moja kwenye kuanzisha mchakato. Na baada ya kufuata utaratibu huo, mfumo utamletea ukurasa wenye vipengele vinavyomhusu. Kwa mfano, anataka kubadilisha taarifa zake, anataka kuboresha taarifa zake, anataka kuhamisha taarifa zake kwenda kwenye mkoa au wilaya au jimbo jingine. Mpiga kura akikamilisha taratibu zote na kuanzisha taarifa zake kwenye mfumo, atapokea ujumbe mfupi wa simu wenye kumbukumbu namba kupitia simu yake aliyoandika pale wakati anafanya mchakato huo, na akipata kumbukumbu namba hiyo atakwenda kwenye kituo cha kuboresha uandikishaji wa wapiga kura na kumwonyesha afisa wa tume aliyoko pale na kuweza kukamilisha taratibu ikiwepo kupiga picha na kusaini na kupewa kitambulisho cha kudumu cha wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, utaratibu huu ulioainishwa hapo hautawahusu watu wafuatao.
Mosi, hautawahusu wapiga kura wanaotaka kuandikishwa upya kwa mara ya kwanza. Hautawahusu kwa sababu watakuwa hawaboreshi hao. Lakini pili, hautawahusu wapiga kura ambao kadi zao zimeharibika au zimepotea, kwa sababu huyu ni kama anataka kuanzisha mchakato upya. Wapiga kura hawa wanashauriwa kufuata utaratibu wa kawaida kwenda kituo cha kuandikisha wapiga kura na kutoa taarifa zake na aweze kujaza fomu za kuwepo pale na aweze kupatiwa kitambulisho cha kupiga kura. Ndugu waandishi wa habari, wakati wa zoezi la uboreshaji katika kata ya Ng'ambo na kata ya Ikoma, vyama vya siasa vitashiriki kwa kuweka mawakala kwenye kila kituo cha kuandikisha wapiga kura. Majukumu ya mawakala hawa ni kushuhudia na kujiridhisha kuhusu taratibu zinazotumika wakati wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, hadi leo tarehe 9 Novemba, maandalizi yote kwa ajili ya uboreshaji wa majaribio yamekamilika, ikiwepo vifaa vya uboreshaji ambavyo nimeonyesha hivi hapo, fomu na taratibu zote na mialiko ya barua kwa vyama vya siasa tumevituma. Pili, kama inavyopaswa kuwa, kabla ya kuanza uboreshaji huu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikutana na wadau mbalimbali wa uchaguzi ikiwemo vyama vya siasa, viongozi wa dini, asasi za kiraia, wawakilishi wa makundi maalum na vyombo vya habari. Na mwisho, lakini sio kwa umuhimu, natoa wito kwenu nyinyi waandishi wa habari kutumia fursa mlizonazo kuwaeleza na kuwafahamisha wananchi umuhimu wa zoezi hili ili waweze kujitokeza kwa wingi, hasa katika maeneo ambayo tunakwenda kufanya majaribio hayo, kata ya Ng'ambo iliko halmashauri ya manispaa ya Tabora na kata ya Ikoma iliko halmashauri ya Rorya ya mkoa wa Mara. Ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa kuwaasa na kuomba wananchi wote walioko kata ya Ng'ambo halmashauri ya manispaa ya Tabora na kata ya Ikoma halmashauri ya wilaya ya Rorya wajitokeze kwa wingi kwenye zoezi hili la majaribio ya uandikishaji wa wapiga kura ili kutumia haki yao. Waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kusikiliza. Asanteni sana.